The government had the plan for that land.
Kwamba hamna mtu ambaye anaweza akaenda serikalini akaomba kiwanja cha serikali wakati serikali ina mpango wa kuendeleza kile kiwanja.
But God spoke to me and he said, this is the land which I have given to you.
Lakini Mungu alisema nini kwamba hii kiwanja nakupa ni cha kwako.
So, and I went the following day. I went to the CDA.
Kwa hiyo nikaenda pale ofisi za serikali wanaohusika na mambo ya viwanja.
And they said, oh, that confused pastor has come again.
Wakasema, yule mchungaji alichanganyikiwa amekuja tena.
So they were laughing at me.
Kwa hiyo wakaanza kucheka sana.
So they said, it cannot happen for you to have this land, pastor.
Kwa hiyo wakamwambia mchungaji, hii haiwezekani kabisa kuwa na hichi kiwanja.
And then there was a man by the name Mwanamtwa.
Na pale kulikuwa kuna mtu anaitwa Mwanamtwa.
He didn't have any position, any big position in CDA.
Na pale ofisini hakuwa na nafasi kubwa sana.
So he said to me, if you pray for me just to be promoted, I will give you this land. He was just joking.
Na akajaribu kusema tu kama utani vile kwamba hebu sasa mchungaji, cheo Mwanamtwa.
After 1 month,
Baada ya mwezi mmoja,
the President Benjamin Mkapa
Rais Benjamin Mkapa kipindi hicho
appointed him to be the director of CDA.
akamchagua kuwa mkurugenzi wa ile ofisi.
He promoted him.
Akampandisha cheo.
And Mwanamtwa did not forget
Na yule jamaa Mwanamtwa hakusahau
that there was a crazy pastor, a confused pastor who was praying for me.
kwamba kuna mchungaji ambaye alikuwa amechanganyikiwa aliniombeaga.
So he called me to come to his office.
Kwa aliniita nende ofisini kwake.
So he helped me to write the letter just to ask for the land.
Kwa akanisaidia kuandika barua ya kuomba kile kiwanja.
And you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
The President Benjamin Mkapa gave the land to me, to the church.
Rais Benjamin Mkapa alinipatia kile kiwanja kwa ajili ya kanisa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
We are not normal people.
Sisi sio watu wa kawaida.
We can change things.
Tunaweza tukabadilisha mambo.
We can change offices.
Tunaweza tukabadilisha ofisi.
We can change everything.
Tunaweza tukabadilisha kila kitu.
Because we have been given power and authority.
Kwa sababu tumepewa nguvu na mamlaka.
But every day we are confessing weaknesses.
Lakini kila siku tunakiri udhaifu
And we are not seeing the reality.
na hatuoni uhalisia.
We have to see through the eyes of God.
Lazima tuone katika mtazamo wa macho ya Mungu.
God sees you that you are not a normal person.
Mungu anakuona wewe sio mtu wa kawaida.
God sees you, you are his son and her son and his son.
Wewe Mungu anakuona wewe ni mtoto wake.
You are his daughter.
Wewe ni binti yake.
He has good plans for you.
Ana mipango mizuri kwa ajili yako.
He has good plans for your tomorrow.
Ana mpango mzuri kwa ajili ya kesho yako.
He is planning for you to live a good life.
Ana mpango mzuri juu ya maisha yako mazuri.
He wants to promote you.
Anataka kuinue.
But you don't see all this.
Lakini hauyaoni hayo.
But today, I want to remind you, you are a peculiar person.
Lakini leo nataka nikukumbushe, wewe ni mtu wa tofauti.
You are not a normal people.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You are the son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
And you are the daughter of God.
Na wewe ni binti wa Mungu.
And God is planning good plans for you.
Na Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yako.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
And this morning I want to pray for you.
Na asubuhi ya leo nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
Your confession is very important.
Ukiri wako ni wa muhimu sana.
And what do you see?
Na nini unaona?
Don't see yourself as grasshoppers.
Usijione wewe panzi.
You are somebody.
Wewe ni mtu maalum.
You are somebody in your office.
Wewe ni mtu maalum pale ofisini kwako.
You have to know that you are somebody.
Lazima ujue kwamba wewe ni mtu maalum.
I was in the village one day. I was brought up in the village.
Nilikulia kijijini miaka ile.
And one day I saw a flight, I mean airplane just flying over me.
Na siku moja kule kijijini nikaona ndege inaruka juu yangu.
I was so young that time.
Nilikuwa mdogo kipindi hicho.
And I said, you airplane,
Na nikasema, wewe ndege wewe,
you will be taking me all over the world one day.
utakuwa unanipeleka Ulimwenguni pote.
So my nephew heard me speaking that.
Binamu yangu tulikuwa nao pale wakanisikia naongea hivi vile.
And I said, he told my brothers, we are 10.
Na wakasema,
We are 10 men and 5 girls.
kwa wale ndugu wakaambia, kwa sababu
We are 15 in number in my family.
wako wanaume 10 na wadada watano, kwa jumla watoto wao kwa jumla wako 15.
And they told my brothers.
Kwa wakawaambia kaka zake.
And my brother said, this guy
Kaka zake akasema, huyu ndugu
is running crazy.
huyu sasa ameshachanganyikiwa huyu.
He's running crazy.
Huyu ameshachanganyikiwa huyu.
He doesn't know where the airport is.
Hajui hata kiwanja cha ndege kiko wapi.
He knows nothing.
Yaani hajui chochote.
So he is saying that the flight will be taking him all over the world.
Kwamba anasema kwamba hii ndege itanipeleka duniani kote.
I confessed that.
Nilikiri hivyo, niliona hivyo, niliona kwa mwaka.
I saw that. I dreamed that. Every year I go to USA almost 3 times.
Kila mwaka naenda Marekani zaidi ya mara 3 kwa mwaka.
I go to Asia, I go to Australia, I go to Europe, I go all over the world.
Naenda ulimwenguni kote.
Because it's what I saw.
Kwa sababu ndivyo nilivyoona.
Because I'm not an ordinary person.
Mimi sio mtu wa kawaida. Nichagua.
You are a chosen one.
Wewe ni mteule.
You are a chosen one.
Wewe ni mteule.
You are a chosen one.
Wewe ni mteule.
Can you stand on your feet?
Simama kwa miguu yako.
Can you tell your neighbor,
Taifa teule.
I am a chosen generation?
Mimi ni taifa teule.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to pray for you.
Naenda kukuombea.
And you will start to see vision in your life.
Na utaona mipango ya Mungu juu ya maisha yako.
God has a good plan for your life.
Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yako.
God did not just serve you just to start there.
Mungu hakukuokoa tu ukae hapo.
God wants you to go to another level in your life.
Mungu anataka uone viwango vingine vya maisha.
God has big plans for you.
Ana mipango mikubwa kwa ajili yako.
You are a world changer.
Wewe ni badilisha ulimwengu.
You are going to change your family.
Unaenda kubadilisha familia yako.
And the history of your life is going to change.
Na maisha yanabadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
In my family that days, in among of 15, except one who is standing here now.
Ni mmoja tu anayesimama hapa anaongea na wewe.
No one.
Hakuna.
No one.
Hakuna.
God has good plans for your life.
Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yako.
Can you lift your hands on this?
Nyosha mikono yako yote miwili juu.
Jesus, I stood on this pulpit
Yesu, nasimama katika madhabahu hii
to speak your word.
kusema neno lako.
It is your word.
Ni neno lako, sio neno langu.
It is not my word. And you have sent me to speak to your people,
Na umenituma niseme na watu wako, kuwakumbusha
to remind them that they are not ordinary people.
kwamba wao sio watu wa kawaida,
They are not ordinary people.
kwamba wao sio wa kawaida.
I pray that you will open their spiritual understanding.
Baba, naomba ufungue ufahamu wao wa kiroho.
You will open their spiritual eyes
Fungua macho yao ya kiroho
so that they can start to see
ili waanze kuona
that they are peculiar people.
kwamba wao ni watu wa pekee.
They can start to see that they are graven into the palms of your hands.
Waanze kuona kwamba majina yao yamechorwa kwenye kiganja cha mikono yako.
They can start to see that they are the apple of your eyes.
Waanze kuona kwamba wao ni mbone ya jicho lako.
They can start to see they are superior than angels.
Waanze kuona kwamba wanalindwa na wako zaidi ya malaika.
They can start to see that you have good plans for their lives.
Waanze kuona kwamba una mipango mizuri juu ya maisha yao.
They can start to see that their future is bigger.
Waanze kuona kwamba hatima yao ni kubwa.
Your word has said, even if your beginning is so small,
Neno lako limesema hata kama mwanzo ni mdogo,
your end will be huge.
mwisho wako utakuwa mkubwa.
I pray for these people
Ninaomba kwa ajili ya watu hawa
that they will see new visions and they will see your plans into their lives, because you have good plans for them.
kwamba waone maono mapya, waone mipango mizuri juu yao, kwa sababu una mipango mizuri
And you have good things for them.
Na una mambo mazuri juu yao.
Thank you, Jesus, because you are going to promote them spiritually and physically.
Asante Yesu kwa sababu unakwenda kuwainua kwa roho na kimwili.
You are going to promote them.
Unakwenda kuwainua.
You are going to give them all you planned for them.
Unakwenda kuwapa yote uliowawazia.
Father, I thank you and I bless you because God, you are going to do it.
Baba, nakushukuru na nakubariki kwa sababu Mungu unakwenda kufanya kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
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 I am blessed, I am blessed, I am blessed. I am blessed. I am blessed, I am blessed, I am blessed. I am blessed. I am blessed, I am blessed, I am blessed. I am blessed. I am blessed, I am blessed, I am blessed. I am blessed. Sing with me. I am blessed, blessed. I am blessed. I always say this.
Huwa siku zote nasema hivi.
Some of the things will not happen into your life until you speak them.
Mambo mengine hayawezi kutokea mpaka umeyasema kwenye maisha yako.
And that is why it's very important to speak good things upon yourself.
Na ndio maana ni muhimu sana kusema mambo mazuri kwenye maisha yako.
Because God is thinking the best for your life.
Kwa sababu Mungu anakuwazia mazuri juu ya maisha yako.
So you should also think the same.
Kwa lazima na wewe ufikirie kama Mungu anavyofikiria.
Just clap for the word of God.
Piga Yesu makofi mazuri kwa ajili ya neno la Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
God loves you.
Mgeukie na kumwambia jirani, Mungu anakupenda sana.
And because God loves you, you are not an ordinary person.
Na kwa sababu Mungu anakupenda, wewe sio mtu wa kawaida.
You are so peculiar to God and also to the human being.
Wewe ni wa tofauti kwa Mungu. Wewe ni wa pekee.
God created you into his own image.
Mungu amekuumba kwa mfano wake.
You resemble God.
Unamfanania Mungu.
He created you into his own image.
Amekuumba kwa mfano wake.
So you are not a normal person.
Wewe sio wa kawaida.
God loves you.
Mungu anakupenda.
Did you know that God loves you?
Ulijua kama Mungu anakupenda?
Did you know?
Ulijua?
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako, ulijua Mungu anakupenda?
Did you know that God loves you? Did you know that he loves you so much?
Ulifahamu kama anakupenda sana?
Regardless of your history, regardless of your background, regardless of the background of your family, you are so peculiar and God loves you and he's so much interested with you.
Haijalishi historia yako, haijalishi ulipotokea, haijalishi familia yako ikoje, wewe ni wa pekee sana na Mungu anakupenda na anakujali sana.
And in fact, he thinks the best of your life. Tomorrow is different.
Kesho yako ni tofauti sana.
Your tomorrow is bright
Kesho yako inang'aa
because of your belief in Jesus.
kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
I just want to see the hands. If you were there in the crusade during this week,
Nataka nione mikono ya watu ambao walikuwa kwenye mkutano.
you attended the crusade.
Ulihudhuria mkutano.
Your friend who received Jesus as a Lord and Savior into the ground, if you're there.
Jambo la pili, ulihudhuria mkutano na leo umekuja na marafiki zako ambao umewaalika kwenye mkutano. Nyosha mikono juu.
Those who have accepted Jesus Christ as Lord and Savior, put your hand up now.
Waliompokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, nyosha mikono yako juu.
Put your hand up. You have come with your friend.
Kama umekuja na rafiki yako,
You missed that, which is very important.
hilo ndio umekosea.
How can you go with the friends and leave them there?
Sasa unaendaje na rafiki yako unawaacha kule?
It is okay.
Kuwa kwenye mkutano.
Today we are finishing.
Leo tunamalizia.
And you should be there
Na uwe pale
and do each and everything you are required to do.
na ufanye yote ambayo umeagizwa kuyafanya.
The most important thing, do not just enjoy the crusade.
La muhimu sana, usifurahie tu mkutano.
Look around and see those people who are not born again.
Tembea tembea, angalia watu ambao hawajaokoka.
When they receive Christ, Jesus as their Lord and their Savior,
Watakapompokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yao,
just Come close to them and minister and usher them.
Nenda karibu nao, wahudumie vizuri.
And tell them there is a best friend, there is a best place for them to worship, which is Jerusalem Temple.
Na
This is the best place for them.
uwaambie wanaokoka, waambie kwamba kuna mahali pa, kwa sababu hapa sisi ni wageuza watu,
Thomas, we make the people to be changed.
tunawafanya watu wabadilike.
When they come here, they are blessed.
Wanapokuja hapa wanabarikiwa.
Just invite them and let them come here.
Wakaribishe, walete hapa.
And when they come here, they will discover they missed a wonderful place.
Watakapokuja hapa watagundua mahali pa ajabu sana, na watafurahia uwepo wa Mungu mahali hapa.
They will enjoy the presence of God in this place. Amen. May the Lord bless you.
Amen. Mungu awabariki sana.
Clap for yourself in this moment.
Jipigie makofi sasa wewe mwenyewe.
Before I invite the praise and worship people, I want to ask you, if you have not received Jesus as Lord and Savior of your life, I want to pray for you.
Kabla sijawaita waimbaji, nataka nikunyoshe mkono juu nikuombee.
I want to lead you into repentance, to pray for your life, that you confess to the Lord and receive Jesus.
Nataka nikuongoze kwenye sala ya toba, kwamba mkiri Yesu na mpokee Yesu.
If you're there, put your hand up now.
Kama uko pale, nyosha mkono juu.
Anybody?
Mtu yote?
If nobody.
Kama cha pili, kama unaumwa
Secondly, if you are sick and or you have any need,
au unahitaji lolote, nataka nikuombee.
I want to pray for you. You know, when we come to the Lord and in his house, like in this morning, God wants to minister to people.
Unajua tunapokuja katika nyumba ya Bwana kama asubuhi hii, Mungu anataka wahudumie watu wake,
Not only spiritual, but even physical.
sio tu kiroho, hata hitaji lolote.
I want to call upon the Lord.
Nataka nimuite Mungu akakuhudumie.
He is going to minister to you. Can you put your hand up now as we pray? Hands shows that, oh God, your people knows that you have the answer to their needs.
Mikono hii Baba inamaanisha kwamba watu hawa wana mahitaji kutoka kwako.
And I know your man servant have prayed for them.
Najua Mungu mtumishi wako umewaombea
And he has shared the best word unto them.
na ametoa neno lako kwetu.
And once again, oh God, I pray for them, Almighty God.
Mungu tena ninawaombea asubuhi hii.
I pray for your special touch.
Naomba kwa ajili ya mguso wa pekee.
I pray for your special visitation unto them.
Naomba kwa ajili ya utembeleo wao wa kipekee.
I pray for your special ministry.
Naomba kwa ajili ya utembeleo wao wa kipekee.
In the name of Jesus, may you touch their physical body.
Kwa jina la Yesu, uwaguse miili yao, uwaguse mioyo yao, uwaguse roho zao, uwaguse ndani yao, na yote uliyoahidi katika neno lako yatimie kwenye maisha yao kwa jina la Yesu.
May you touch their soul. May you touch their spirits. May you touch their being. May you save them. May come to pass in their life, oh God. In Jesus' name, King of kings and Lord of lords.
Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, ninaomba Bwana,
I pray that, oh God, no one will go back the same from this home.
hakuna atakayeondoka kama alivyokuja.
Oh God, the owner of this house, you are present.
Wewe mwenye nyumba hii uko hapa
And you're so much interested with your people as they worship you, oh God.
na unawapenda na kuwajali watu wako.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu,
Each and everybody say big amen.
kila mtu aseme amina kubwa.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much.
Asanteni sana.
Can you just wave unto us? She was in Dodoma for several weeks. Can you please?
Mwansasu, pungie mkono, alikuwa Dodoma
Tazara TAG Church in Mbalizi with us in this service.
na tuna kiongozi kutoka kanisa la TAG pale Tazara.
Can you please just wave?
Naomba tusalimie Tazara kwako.
Please greet them on my behalf.
Naomba uwasalimie kwa niaba yangu.
Tell them the pastor is happy that you're here in this morning.
Mwambie jirani yako anafurahi kuwa hapa asubuhi ya leo.
You are most, most welcome.
Unakaribishwa sana.
This is a good place for worship.
Hapa ni mahali sahihi pa kuabudu.
When you come here, you shall never be the same.
Unapokuja hapa hautabaki tena kama ulivyo.
God will bless you. God will minister to you.
Mungu atakubariki, atakuhudumia.
God will transform your life.
Mungu atakubadilisha kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
I will now call upon the praise and worship team.
Asante kwa kuwa Baba tumesikia, Baba umetupa chakula cha roho zetu. Baba, tazama tumekuja na vichache kati ya vingi ulivyotubarikia. Baba, naomba kavipokee ili Baba vikafanyike mbaraka katika maisha yetu, katika Kristo Yesu. Amen.